Asante mpenzi msikilizaji wetu wa kipindi cha Ijue Afya Yako. Hapo mada iliyopita tuliangazia juu ya changamoto ya matatizo ya hedhi kwa kina mama. Tuliona kuna aina tatu au vipengele vitatu vinavyohusiana na matatizo ya hedhi. Aina ya kwanza tuliyoangazia ilikuwa ni dysmenorrhea. Aina ya pili ilikuwa menorrhagia. Aina ya tatu ilikuwa amenorrhea. Dysmenorrhea ni wale akina mama wasiopata hedhi, lakini amenorrhea ni wale akina mama ambao hawaoni hedhi kabisa. Lakini pia menorrhagia ni wale akina mama ambao wanakuwa na hedhi mfululizo ambazo hazina mpangilio, zinatoka wiki moja, wiki ya pili mwezi, miezi miwili na kadhalika. Leo tutapanda hewani zaidi kama nilivyokujuza kwa kipindi kilichopita ya kwamba tutaelezea juu ya changamoto ya matatizo ya fangasi kwa kina mama. Haya ni baadhi ya magonjwa ambayo yanawasibu sana akina mama, na tutaelezea sababu ambazo zinaweza kapelekea baadhi ya kina mama kupatwa na changamoto ya matatizo ya fangasi katika via vyao vya uzazi. Bila kupoteza muda, kabla hatujaanza kuona tatizo la fangasi likoje, lina nini, linaathiri nini, linaweza likasababisha madhara gani, naomba nitaje namba kwa mpenzi wangu msikilizaji, ili baada ya kipindi unaweza ukapiga simu kwa namba zifuatazo: 0758 00 77 51, 0758 00 77 51. Naam, hiyo ndio namba ambayo unaweza ukampata Dr. Kayanda, ukapata mawasiliano zaidi na unaweza ukapata ushauri wa kutosha na hata suluhisho juu ya tatizo ambalo nahitaji kuzungumzia juu ya changamoto ya fangasi. Fangasi husababishwa na nini? Consecutive agents, yani kuna visababishi ambacho kinaweza pelekea kupatwa na changamoto ya tatizo la ugonjwa wa fangasi kwa kina mama. Kwanza jua kabisa kisababishi ambacho kinaweza kusababisha baadhi ya kina mama na mabinti kupatwa na changamoto ya tatizo la fangasi ni Candida albicans. Huyo ndiye mwenezaji au ndiyo msababishaji ambaye anaweza kapelekea baadhi ya kina mama kupatwa na changamoto ya ugonjwa wa fangasi. Huyu Candida albicans ni kiini rafiki ambayo tunamuita ni nani flora, ni kiini rafiki. Hivyo viini hivyo vinakaa sehemu tatu ndani ya mwili wako. Eneo la kwanza vinapokaa ni kinywani au mdomoni, lakini eneo la pili ni tumboni, eneo la tatu ni sehemu za haja. Kwa hiyo wanawezaje kubadilika kuwa tatizo? Fuatana nami hewani. Kwa hiyo hiyo ndio kisababishi ambacho kinaweza kapelekea baadhi ya kina mama na mabinti kupatwa na changamoto ya tatizo la fangasi. Candida albicans ndiyo waenezaji. Kwa hiyo tumeshawaeleza hapo. Sasa tuangazie sababu. Ziko sababu nyingi, nitaelezea sababu tano tu ambazo zinaweza kuwa miongoni mwa vitu vinavyoweza kusababisha baadhi ya kina mama kuambatana na changamoto ya matatizo ya fangasi. Sababu ya kwanza kabisa huwa ni stress, msongamano wa mawazo. Msongamano wa mawazo ni mawazo yaliyokosa majibu, yaani mtu unafikiria, ubongo unarundikiwa mambo mengi ambayo yanaweza yakachukua muda mrefu, yakaichukua akili yako kwa muda kuendelea kufikiria jambo fulani pasipo kupata ufumbuzi. Kwa hiyo msongamano wa mawazo ni moja ya sababu kubwa inayoweza pelekea baadhi ya kina mama kupatwa na changamoto ya fangasi. Kwa nini msongo wa mawazo unaweza kuwa sababu?
Unapokuwa na msongo wa mawazo mkubwa, kinga ya mwili inashuka. Inaposhuka, wale viini rafiki ambayo ni nani flora wanaosababisha ugonjwa wa fangasi wanazaliana kwa wingi, wanageuka kuwa ugonjwa wa fangasi. Hivyo ndivyo msongo wa mawazo unaweza ukapelekea kupata changamoto ya tatizo la fangasi. Lakini sababu ya pili ni pregnant. Mama anapokuwa mjamzito, kinga ya mwili wake inapungua. Kwa kinga inapopungua kipindi cha mama anapokuwa katika hali ya ujauzito, inaweza ikapelekea hawa jamaa hawa Candida albicans ambao ni viini rafiki vinazaliana kwa wingi, vinashambulia mama, anapata tatizo la ugonjwa wa fangasi. Wengine anapojifungua tatizo linaweza kaisha au mwingine likaendelea. Kwa hiyo na hiyo ni changamoto ambayo inaweza ikaathiri baadhi ya kina mama, na ndio maana watu wanashauri sana, mama anapokuwa mjamzito jitahidi kutumia matunda kwa wingi na mboga mboga za majani, kwa sababu hivyo vina vitamini na vitamini kazi yake ni kulinda mwili usipatwe na magonjwa. Hiyo ni sababu ya pili, mama anapokuwa mjamzito. Lakini sababu nyingine huambatana na low immunity, kinga inapokuwa chini. Kwa kinga ya mwili inapokuwa ndogo au inapopungua, inasababisha hawa Candida albicans ambayo ni viini rafiki nani flora vinazaliana kwa wingi, vinaleta mashambulizi kwenye mfumo wa mama na hatimaye kupatwa na changamoto ya fungus. Lakini sababu nyingine ya nne ni pamoja na aidha mama anaweza kafanyia operation katika mfumo wake wa uzazi, labda wakati wa kujifungua au akawa na shida fulani. Anapofanyia operation mle ndani katika lile jeraha, nimekwambia hawa Candida, hawa visababishi wanakaa ndani ya tumbo, wanakaa mdomoni na wanakaa sehemu za haja. Kwa unapofanyiwa operation ndani ya tumbo, wanaweza kazaliana kwenye lile jeraha na hatimaye kusababisha changamoto ya ugonjwa wa fungus. Lakini pia sababu nyingine ambayo inaweza ikapelekea baadhi ya kina mama kupatwa na changamoto ya fangasi ni pamoja na ugonjwa wa kisukari, DM, diabetes mellitus. Ugonjwa wa kisukari ni moja ya magonjwa pia ambayo yanaweza kasababisha kinga ya mwili kapungua na hatimaye mama kupatwa na changamoto ya tatizo la fangasi. Ziko sababu nyingi sana, lakini hizo ni baadhi ya sababu ambazo zinaweza zikasababisha baadhi ya kina mama na mabinti kupatwa changamoto la ugonjwa wa fangasi. Lakini sababu nyingine ya nyongeza ya mwisho ni pamoja na kupendelea kuoga maji yaliyo kwenye madimbwi, madimbwi yaliyotuama, madimbwi yale yasiyotembea. Kuna kina mama wanapenda kuoga kwenye madimbwi na kutaka pembezoni mwa barabara, dimbwi lile halitembei, kwa hiyo linakuwa na takataka ya kila aina ya bakteria ambayo inaweza kusababisha tatizo la fangasi, kwa sababu madimbwi yaliyokaa muda mrefu ambayo yametunza maji lakini yakiwa hayatembei na maji yaliyo kwenye masinki ambayo hayasafishwi mara kwa mara yana bakteria ambao wanasababisha kichocho, ambao bakteria hao tunawaita schistosoma. Kwa hao bakteria wanaosababisha kichocho wanaweza kusababisha mama akapatwa na changamoto na tatizo la ugonjwa wa fungus, kwani hupita, inaweza kapita ile maji wakapita sehemu zao zile za siri na hatimaye wakaingia kwenda kuleta shida katika mfumo wake wa uzalishaji. Hizo ni baadhi ya sababu. Sasa tunahitaji kupanda juu zaidi tunapokwenda kufunga mada yetu ya tatizo la fungus. Naomba tuangazie juu ya tatizo, juu ya dalili ambazo zinaweza kuambatana na hiyo changamoto. Lakini kabla ya dalili ni kuonyesha madhara ya hilo tatizo. Nahitaji nielezee aina tatu za madhara. Ugonjwa wa fangasi wakina mama wengi na mabinti hupenda kuupuuza sana, lakini hiyo ni changamoto kubwa ambayo unapoiona tu unapaswa kupambana nayo ili kuweza kupata suluhisho kwa madaktari na kupata ushauri wa kutosha kwa matabibu. Lakini pia moja ya madhara yanayoweza kusababishwa na changamoto ya tatizo la fangasi, madhara yaambatanayo na ugonjwa wa fangasi kwa kina mama na mabinti ni pamoja na PID. Fangasi wanapokuwa wengi wakawa sugu, huanza safari yao kuelekea kwenye via vya uzazi wa mwanamke, kwenye fallopian tubes, kwenye ile mirija ya uzazi wa mwanamke, lakini pia kwenye ovaries, kwenye yale mayai, na bado kwenye structure, lile umbile lote wanaweza kashambulia. Ndio hilo tatizo tunasema PID, yani pelvic inflammatory disease. Ni maambukizi kwenye mirija ya uzazi, maambukizi kwenye ovary au kwenye mayai ya mwanamke, au maambukizi kwenye structure, lile umbile la mwanamke, au hata kwenye uterus, kwenye mji wa mimba. Kwa hiyo hiyo ni moja ya madhara yanayoweza kusababishwa na changamoto ya tatizo la fungus. Lakini pia Madhara mengine yanaweza kusababishwa na tatizo la fangasi ni pamoja na kuporomosha mimba. Wapo akina mama naweza kawa na changamoto ya fangasi, lakini unashangaa mimba na miezi miwili, mitatu, minne, mitano, mimba inaporomoka. Miezi 6, 7, mimba inaporomoka. Kwa fangasi wakiwa sugu, wanaposhindwa kuchukuliwa tahadhari mapema, wanaweza kasababisha mimba kuharibika mara kwa mara. Lakini pia sababu nyingine au madhara mengine yanayoweza kusababishwa na tatizo la fungus ni pamoja na infertility. Yaani fungus wakiwa sugu wanaweza wakatafuna maeneo pale muhimu ambayo ni kwenye uterus, wanaweza kashambulia kwenye mji wa mimba, wanaweza kashambulia kwenye viwanda ambayo ni mayai, wakashambulia kwenye mirija pale na hatimaye kusababisha ugumba. Kwa hiyo fangasi ni tatizo ambalo ni hatari kubwa sana. Endapo utashindwa kuchukua tahadhari mapema, unaweza ukapata shida kama hizo na hatimaye unabeba mimba zinaharibika na mwisho unashindwa kupata uzao. Tuangazie juu ya dalili. Ninapohitaji kupanda hewani kuangazia dalili, nitaelezea baadhi ya dalili kama 5 hivi, halafu tutafunga mada yetu. Naomba nirudie namba tunapohitaji kuangazia dalili ili kufunga mada yetu. 0758 00 77 51, 0758 00 77 51. Naam, fuatana nami. Dalili ni kama ifuatavyo. Kwa wagonjwa walio wahanga wa tatizo au changamoto la fangasi huambatana na dalili zifuatazo. Moja, husababisha maumivu makali chini ya kitovu, tumbo la chini. Kwa baadhi ya kina mama huanza kupata maumivu chini ya kitovu. Hapa maumivu yanakuwa makali, lakini pia huambatana na maumivu pia wakati wa kukojoa. Hiyo ni aina nyingine ya dalili. Kwa mama unapohisi maumivu wakati wa kukojoa, hiyo nayo ni aina nyingine ya dalili inayoambatana na wale akina mama au mabinti walio na changamoto ya fangasi. Lakini pia aina nyingine au dalili ya tatu ni pamoja na discharge, yani uchafu. Baadhi ya kina mama huambatana na dalili walio na tatizo la fangasi hutokwa na uchafu. Aina hiyo ya uchafu inaweza kuwa ni yellow, inaweza kuwa uchafu wa njano, inaweza kuwa rangi nyeupe kama maziwa maziwa hivi, lakini inaweza kuwa ni uchafu mweupe mzito ambao umegandamana gandamana, au uchafu tu ambao ni mzito mzito mweupe mweupe au wa njano, lakini tunasema ni non smell, unakuwa hauna harufu yoyote. Kwa hiyo ila UTI uchafu unakuwa na harufu, lakini fungus huwa inaweza katoka mauji mazito mazito sehemu za siri za kina mama, au kutoka na uchafu kama maziwa maziwa au uchafu wa rangi ya njano ikiambatana na itching, miwasho. Hiyo nayo ni dalili nyingine. Huwa uchafu unapotoka unaambatana na miwasho sehemu za siri kwa kina mama. Kwa hiyo baadhi ya kina mama unakuta anapitisha kidole anajikuna, hiyo kwa sababu inatengeneza irritation, yani mchubuko. Kwa unapokuwa unapitisha kidole unajikuna, inasababisha michubuko na hatimaye dalili nyingine inayosababishwa na changamoto ya fangasi ni pamoja na pain on relation, yani maumivu wakati wa mahusiano. Kwa baadhi ya kina mama pia huambatana na dalili za anapokuwa anashirikiana mwenzi wake hupata maumivu makali wakati wa mahusiano. Kwa hiyo hiyo ni aina nyingine ya dalili ambayo inaambatana na changamoto ya tatizo la fangasi. Hizo ni baadhi ya dalili chache. Ziko dalili nyingi, lakini kwa machache hizo ni baadhi ya dalili ambazo zinaambatana na changamoto ya fangasi. Ingawa dalili nyingine huambatana na tumbo kujaa gesi, wakati mwingine uchovu, na pia uchovu uliopindukia. Unakuwa na uchovu tu, utamani kufanya kazi yoyote ile, lakini pia huambatana na kushindwa kupumua vizuri, wakati mwingine husababisha maumivu ya kiuno, na hatimaye wakati mwingine kizidi sana inaweza kaenea mwili mzima na kusababisha kushindwa kupumua vizuri au kupatwa gesi tumboni. Ziko dalili nyingi sana. Kwa hiyo hilo ni tatizo la fangasi ambalo linawasibu sana akina mama na mabinti. Unapoona changamoto kama hizo unazo na dalili, usichelewe kuchukua hatua. Kwa hiyo kwa wagonjwa wote na wote wanaosumbuliwa na changamoto kama hiyo, unaweza ukatufikia au ukawasiliana na Dr. Kayanda kwa namba hiyo ambayo unahitaji kwa mara ya mwisho, 0758 00 77 51, 0758 00 77 51. Naam, asante. Karibu katika kipindi kitakachofuata, tutazungumzia juu ya changamoto la tatizo la UTI. Asante sana, nikutakia kila la heri.
Na karibu katika kipindi kitakachofuata. Ni mimi Dr. Kayanda.